Nadhani kilichokuleta hapo unakijua.
Kama kawaida ni wale wale magwiji wa kutengeneza filamu kali na za kiukweli ndani ya Bongo.
Simon Film Production.
Muweni.
Nimepita mkote mama, kuna tatizo mama, twende.
Unaona? Mmekosa kuongelea.
Huyu mambo anajua, huyu ni mchawi.
Kakaangu huyo ni mchawi. Huyu ni mke wenu. Siko tayari mama Kaemba.
Tatizo bado lipo.
Hali ni mbaya hapa kijijini.
Huyu kwako bado mtoto mdogo.
Isive.
Tumemtafuta mapoli yote hatujampata Makayemba mpaka sasa hivi.
Tapata vipi huyu?
Sasa unaingia tena kitaa kukuletea bonge moja la filamu na la kiukweli kabisa.
Alivyoondoka hapa kuwa hivi.
Hata mimi nampenda. Napenda sana kupiga ngoma yake.
Ngoma.
Wewe umesomea wapi?
Cheza wanacheza.
Mimi sijasoma sehemu yote ile.
Umeona? Yaani huyo.
Leo ni siku yetu ya furaha, tutakunywa na tutaendelea kufurahi.
Mziki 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 mziki.
Nanili ili mvua inavyonyesha.
Jamani, msaidieni!
Lakini ule mti ule ni ile miti ya zamani ambayo
Saidieni!
inaliwaga na mchwa, kwa haina kinga yoyote.
Jamani, saidieni!
Vipi tena?
Msaada!
Kennedy, vipi? Nini?
Kama kuna sauti.
Msaada!
Nini?
Kuna sauti ya kuna mtu anaomba msaada.
Sauti gani mbona mimi sisikii?
Saidieni!
Twende.
Nini? Sauti gani?
Kaka, kuna mtu anaomba msaada kaka, usikii sauti hiyo?
Jamani, saidieni!
Kaka kweli kaka, hivi kaka usikii sauti hiyo?
Alafu umechanganyikiwa, umeanza kuchanganyikiwa, umetoka umekunywa pombe wewe. Maana yake viloba vyako wewe.
Kaka twende ndio masikii.
Chikulumba nguvila nguvila mswa. Chikulumba nguvila nguvila mswa. Chikulumba nguvila nguvila mswa. Nguvila kashinda katika uchaguzi, Nguvila kashinda. Liso lya mponda magulu ga mponda.
Naitwa Kennedy.
Naitwa Esther binti wa Mzee Mwalatu. Niwasaidie nini?
Samahani dada. Si tumesikia kelele maeneo hayo kwa mtu akiomba msaada. Si ni wewe?
Hapana, sio mimi.
Sio wewe?
Ndio.
Kaka. Lakini kaka nimesikia kweli kelele. Nimesikia kelele kabisa mtu akiomba msaada apiga kelele. Hivi ndio watu tumetoka kule tunakimbia tu. Tuje tuone nani anaomba msaada.
Hapana, hakuna mtu hapa zaidi yangu.
Kennedy, nilikwambia.
Jamani, saidieni! Saidie!
Nasikia.
Naomba msaada!
Sasa mbona kelele? Wewe nani?
Jamani, saidieni!
Kaka, hapa sio penyewe, tuondoke hapa. Kaka, sio penyewe.
Saidie!
Basi twende.
Baba! Baba! Baba!
Esther!
Nipishe huko, baba yuko wapi?
Nini?
Esther!
Nipishe huko, baba yuko wapi?
Kuna nini?
Baba!
Maji yako wapi?
Nipishe bwana. Baba yuko wapi?
Baba yupo ndani, niambie sasa kuna nini? Mbona umerudi bila maji?
Nini? Nini nyie? Kuna nini? Nini? Kuna nini?
Baba, kule mtoni kuna sauti ya mtu akiomba msaada.
Uoga wenu huo. Sauti ya mtu naomba msaada mtoni kule porini itatoka wapi? Mambo ya ndoto ndoto zenu hizo weka ndo ndani.
Kesho mnaenda asubuhi wote. Alafu kofia hii. Jali kitu kofia kuliko kitu kingine chochote unachokijua wewe. Isilale kwenye mapagala huko. Ndani kuna ndio italala kofia hii. Inalala ndani, sio kule kwenye mitakataka kule. Weka ufute fute vizuri.
Kaka! Kaka, kuna mtu kule kaka.
Kaka!
Unavunja mlango wa shenzi. Kele.
Na?
Nini? Njoo.
Na?
Kwa nini?
Kaka, kuna mtu, kuna mtu.
Njoo hapa, njoo, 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 njoo. Mtu wapi? Kwa nini?
Kaka, mimi naogopa.
Wewe njoo hapa mkubwa, wewe unaogopa nini wewe? Eh? Kwa nini?
Kaka, tumeenda kukata miti kule polini, tumemkuta binti anachota maji, lakini tumesikia sauti ghafla afu hatujamuona mtu kaka kisimani.
Sasa kwenda kukata miti porini na kuja kunishtua hapa kule vilengelea.
Kaka, kweli kaka.
Kaka kweli Ameniambia Kennedy kwamba amesikia sauti, lakini mimi sikuamini.
Hakudanganyi.
Sasa nimefika tu pale ghafla tumekuta mtu. Sasa tumemkuta binti anachota maji pale, tumemuuliza kwamba umesikia sauti, hajatujibu. Anasema hajasikia. Ghafla pale pale tumesikia sauti, lakini natoka kisimani hatuoni mtu kaka.
Wapi?
Twende.
Kaka, mimi siendi kaka.
Twende. Twende. Nyama kaa nyuma yangu, twende.
Kaka, mimi naogopa.
Twende sasa.
Kaka, mimi siendi.
Shika panga twende.
Kennedy. Wewe. Vipi?
Ndiyo kaka.
Asante. Vipi unawaza nini? Mbona uko hapa?
Siwazi. Wapumzika tu.
Ulikuwa unapumzika?
Kaka samani. Yule binti ulimsikia akisema ni mtoto mzee nani?
Binti yupi tena? Yule
Yule ambaye kule kisimani.
Nasema anaitwa mtoto wa mzee Malatu.
Mzee Mwatu.
Ina maana ndo aliyekufanya ukae hapa?
Na jina lake akisema anaitwa nani?
Anaitwa Esther.
Esther. Nashukuru sana kaka. Lakini yule binti unajua alionekana jasiri sana kule msituni peke yake.
Sasa unashangaa ujasiri wa watu hapa kijijini.
Ni kweli kwa sababu yani yule pale mtu wa kike alikuwa peke yake kule msituni. Alafu kibaya zaidi, yani kibaya zaidi ile hofu alionyesha, yani kama alikuwa anatuogopa hivi. Na ile sauti si ilikuwa imetokea wapi?
Kennedy, tumekulia kijijini. Maisha ya kijijini unayajua. Hawa mabinti kila siku wako mtoni. Na kila siku wananyenyuka nyumbani wanaenda kuchota maji mtoni. Sasa sijui hata unashangaa nini.
Kaka, ni ajabu hiyo.
Sio ajabu kwa sababu wamezoea kila siku ndo wanaenda huko. Sema tu kwa sababu
Aya, na ile sauti wewe unafikiri ilitokea wapi? Na ilitokea pale kisimani na alitoa sauti naomba msaada tumuone.
mdogo wangu hayo ni mauzauza tu. Lakini sema hivi Kennedy, tumekulia kijijini hapa.
Alikuwa anatuogopa hivi.
Msituni, unaogopa kwenda msituni? Wewe wamezoea kwenda kuchota maji jamani kila siku.
Ni kweli, lakini mtoto wa kike peke yake.
Ni mtoto wa kike sawa, lakini ndio mazoea yao. Wamezoea hivyo, sasa hawezi akaogopa kwa sababu ndo kila siku wapo huko. Unaona? Alafu pale msituni pengine labda kwa kuwa tumeenda sisi kwenda kutafuta nini alivyotuagiza kaka kwenda kukata miti, ila wale wamezoea kubeba nani maji kila siku wapo kule. Kwa hivyo nini lazima wawe hivyo. Ila kwa nini ukae na mawazo hivi mdogo wangu?
Hamna wana kaka.
Ukweli Esther umempenda na ndio sababu umeniuliza.
Hamna. Bali nikwambia kaka, kwa kaka uniamini.
Hata kama hujaniambia, nimeshindwa kusoma lakini sura pia inishinde. Picha. Si umekaa hapa unawaza. Na nilivyokuja na kuuliza nini swali la kwanza Esther.
Ya ni kweli, ila kaka ongea tu.
Sasa usiseme tutaongea. Tusipoliongea sasa hivi, utaliongea saa ngapi? Ama usiponiambia mimi.
Hamna. Hamna, nilikuwa tu najaribu kufikiria kaka kwamba kwa jinsi mazingira tuliyomkuta yule binti, ndio maana naumiza sana kichwa.
Lakini bila shaka wewe na Yesu umempenda.
Kaka wale uache hizo bwana. Sija.
Usiseme acha hizo. Na kama umempenda kwa nini usiniambie?
Hamna. Hamna, hayo ache hizo bwana.
Unaweza uniambie tukamfikishia kaka Montana taarifa basi ukamuoa.
Hamna. Hamna bwana. Niamini.
Hamna. Kwa huna la kusema juu ya Esther?
Niamini. Hamna.
Samahani, simu zetu tumempata.
Mzee ametoka.
Ametoka. Hivi ameenda wapi?
Sijajua ila ametoka jana.
Anaweza akachelewa sana?
Sawa. Kaka, utapata miti kweli?
Yes,
Utapata.
Mzee ana miti mingi sana. Ah, hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba.
Karibuni.
Asante. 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 Samahani, mbona umeita mzee? Anaweza kawahi kurudi.
Ha, akienda kwenye bao huwaga hana ratiba kamili ya kurudi nyumbani. Ila msubirieni.
Kwa mzee anapenda sana kucheza bao.
Hiyo ndio starehe kubwa ya babangu.
Cheza bao mzee.
Ndio, hiyo ndio starehe yake babangu.
Kwema mtokako?
Ah, kwema. Nashukuru Mungu umewahi mzee, maana tulikuwa na shida na Eh,
Na mimi? Ah, mmenikuta. Sichelewagi sana. Najua mzee huu na sisi bwana naenda na bao letu la Nyerere.
Kweli.
Ah.
Asa baba naasha sana.
Sio panawasha bwana. Ah. Ujikunage mwenyewe saizi mpa zako hivi.
Kama nini?
So wewe nikikwambia nikune, unasema oh, kitana kile pale unakiona, jikune mwenyewe.
Ya, kesho nitakukuna wewe.
Ah. Kwanza kitana si umeweka wapi? Mimi nimechoka kukunia mikono. Nimekumbuka. Afu wale vijana kama mnafahamiana vile.
Haswa hivi sikukwambie?
Uje niambia somo, niambia saa ngapi?
Ah, sio kwa mziki ule. Jana si nilienda kuchota maji. Kufika mtoni. Nachota maji ghafla vijana wawili wakatokea. Una? Samahani dada, we siko kushtuka kule. Mapigo ya moyo kwa dundia mgongoni. So unajua yani umekaa ukutegemea mtu yoyote au kitu chochote kutokea, afu akatokea wale watu.
Sasa wewe kule ni mtoni na unaelewa kabisa watu wanapita, wewe ulikuwa unaogopa nini?
Sasa kulikuwa kumetulia tuli. Wakauliza, samahani dada, mimi naitwa fulani, huyo mimi naitwa Weston, mwingine Ken. Nikamwambia mimi naitwa Esther binti Mzee Mwalatu, niwasaidie nini? Oh, tumesikia sauti ya mtu ikiomba msaada. Ni wewe? Nikamwambia hapana, sio mimi. Mbona? Hasa wakati wale vijana wanazozana, ghafla sauti, nisaidieni. Sitaki kabisa kusimulia maana. Sitaki, yani sitaki kabisa kukumbuka.
Sasa sauti yenyewe mnaogopa sauti.
Oh, sauti tunaogopa sauti. Sauti nakwambia sauti, hatumuoni mtu, hatuoni nini. Sauti tu, nisaidieni, nisaidieni. Wewe usingeogopa. Ehe.
Hii wale vijana wakaanza sijui nini, tuondoke tuondoke. Nikamwambia mbona mnaniacha peke yangu? Twende. Ndio kumwaga yale maji, kukimbia. Tulinyoti, unajua kunyoti sio kwa kunyotiza kule. Ndio maana nikafika hapa nakwambia pressure juu juu, breki hapa. Fanya masiala wewe.
Kwa ndio maana ulikuwa uongei. Nakuuliza, oh baba yuko wapi, baba yuko wapi?
Kwa yale mauzauza kule kwamba unasikia tu sauti ya umuoni mtu, ningefika hapa na ujasiri wa kwanza tu kukusimulia kimetokea hiki na hiki hiki na hiki. Fanya masiala wewe.
Wewe naye dadangu kwa uoga. Si nani kakulisisha?
Hey! Caroline, acha tu.
Wewe ni muoga lakini.
Hapana. Sasa Caroline, osha hivyo vyombo, mimi ngoja niingie ndani nikoke moto, alafu niandae chakula cha usiku. Sawa.
Kwa nini mimi nisipike wewe uoshe vyombo?
Ah, wewe utapika kesho bwana.
Hiyo ni tabia tu mbaya. Ukishaona nyama basi unataka uikalie mwenyewe jikoni.
Ah, jamani Caroline.
Eh?
Taja.